Sijui anawazima mawingi. Nishaye kukuomba wewe, nishaye kukuomba chako, nishaye kuja kukuazima hata chupi ile ya bure, nikaenda kwenye shughuli. Kiatu tu kile cha bahati mbaya kuazima wewe. Sitaki unifuatilie. Nadhani umtaa wote mimi wananijua kwamba mimi ndo Feti aka Feti Mcharuko aka Mama Mandonga mtukazi. Umenielewa? Tena sikuogopi. Na ndio maana nikakufuata hapa hapa kwenu bila kukuvalia sigilia, bila kukuvalia kiatu. Umenielewa eh?
Umemaliza?
Sijamaliza, ningemaliza nikaweka nukta.
Usizani mimi nakuogopa, umenielewa? Dawote unabwata nilikuwa tunakuangalia. Sikuogopi kwa lolote. Na kuheshimu tu kwa sababu hapa ni nyumbani. Sitaki kubishana makelele na wewe. Kama ushazoea kubatizana batizana na watu, sio mimi. Umenielewa? Naomba uondoke.
Nitaondoka kwa muda ambao unautaka. Tena nisikilize nikwambie. Yaani wewe leo una bahati. Una bahati tena kubwa sana. Nimekuja na dea kuja kukuchamba. Yaani wewe ningekuvalia pensi, wewe nikusuuze mwanzo mwisho. Sitaki unizoee, unikome mjarana mkubwa wewe. Wewe mbona unazima vitu vya watu na hatusemi tena? Au ndugu zako wakitoka ndio itakuwa vizuri, wajua kwamba mtoto wao fisadi tena mbea mkubwa sana. Umenielewa? Hata uwe wapi mimi nakuchamba ile ile. Umeelewa? Na tena mpaka kwenye unyayo. Huyo mama yako na baba yako mimi siwaogopi. Tena wakitoka ndio itakuwa vizuri, ni wachambe nao hivyo hivyo. Tena nitawatia ngumi ndio ige. Mimi ndio Feti Mcharuko, ukisikia mwingine photocopy. Nadhani umenisahau kama mimi ndio Feti aka Feti Mcharuko aka Mama Mandonga. Hii yani hii namba nyingine. Chezea namba hiyo huko. Umeelewa? Nyinyi si mshazoea namba D, sasa hii ndo namba E. Yaani new model. Umeelewa? Wewe nitakuchamba wewe. Na kokote kule nikikuona ukikutana na mimi, mwendo ndo huu. Si umeanzisha vita wewe? Umeanzisha vita. Siku nyingine ukiona hii sura, ona kama vile kituo cha polisi, mbwa mkubwa wewe. Muone kwanza miguu yake imempinda kama vile amepanda tangawizi. Nyo.
Vipi, ndio unaondoka?
Eh, ndo natoka. Lakini huyu mwanamke simuoni hapa, sijui yuko wapi.
Mwanamke? Mwanamke gani? Hey, hivi una mke pale mwanangu, unajihesabia kabisa kwa mwanamke. Mkeo nimemkuta huko mtaa wa Kizimbani huko. Amecharuka huyo, amecharuka tafikia wamemwagia maji ya utosi. Yaani yuko peku peku, anasidilia, anafunua nguo mpaka ya ndani. Mwanangu, sio mwanamke yule tulishakwambia, lakini wala kutaka kusikia. Ama kweli mapenzi kitu kingine, sijui kakuloga yule mwanamke.
Hivi wewe mama mkwe, mbona mbea sana wewe? Haya nikuulize, umemaliza?
Sijamaliza, ningemaliza ningemleta mzungu. Unamsikia maneno yake? Mimi ananiita fisadi kiwembe.
Sasa nisikilize nikwambie. Yaani mimi ndo mama Mandonga aka Ngumi Mchomoke aka Ngumi Mtukazi. Umenielewa? Mimi wewe sikuogopi. Sikuogopi wewe wala huyo mwanao. Au wewe unamtaka huyo mwanao. Alafu isitoshe ninavyolala na mume wangu ndani unakuja kunichungulia, si ndio? Yale mapigo ya usiku yale.
Feti huyu ni mamangu.
Maana wewe tulia, wewe siongei na wewe ndefu kama vile brush ya chachando. Tulia kama moja. Yaani hii ndo namba E. Sikuna D, hii namba E. Sasa basi wewe mama wewe sikuogopi hata kidogo. Alafu mama mchawi wanaonaloga sana na mume wangu.
Feti.
Wewe tulia na wewe mimi wewe tena ninavyoongea na mama yako wewe utulie. Sikuogopi wewe wala mama yako. Mama yako mchawi kwani uongo? Uongo kila siku ananilogea, kwa nini mimi sizai? Kwa nini mimi sizai? Uchawi kila siku umemjaa yeye. Kila siku nakaza kutoa kuharibu mimba kwa sababu yako wewe. Sasa basi hii namba nyingine, yaani mimi wewe sikuogopi. Yaani mimi ndo Kigoma mwisho wa leo ukisikia mwingine photocopy. Mimi ndo ufete kaifeti mchauke kaema mama Mandonga ngumi mtukazi.
Wewe. Heshima ifate mkondo wake. Sisi tumekutolea hela, tumekuja kukuoa, hatuja kuokota.
Mimi siongei na wewe kinda wewe. Naongea na mwenye kinda. Tena wewe tulia, hayakuhusu. Mnakaza kuniletea umbea tu hapa. Tena mnikome wote nyinyi watatu hapa. Na mnipishe hela wewe. Mnaletea umbea hapa. Eti mke wako sijui anatembea uchi. Ndio, wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini? Na unakuja kuchukuliaga dirishani.
Kisha ungeingia ndani huko bwana wewe, nimekuchoka.
Tena msinizoee kabisa humu ndani. Mwende uko na kwa nini haufi tukaona maharage? Mimi nilivyoumisi hatari sana.
Mwache. Mwache mama.
Hapana, mtoto hana hata adabu. Eh? Mtoto gani asiyeheshimu wakubwa? Unaona navyozalilika mama yako. Unaona?
Basi. Wewe unaona kuvuta bangi ndio dili.
Mjomba wewe ndani bora changanya, unajua chukulia poa.
Sikiliza nikwambie. Hayo maisha sisi tushapitia kitambo. Tumeona hayafai, mwisho wa siku tumeacha. Wewe unaona hiyo mibangi yako dili. Mwisho wa siku unakuja unamvutisha mpaka mke wangu. Sikiliza babu, pale mimi nimegharamia, nimetoa pesa nyingi kishenzi. Afu isitoshe mimi mke wangu alikuwa mstaarabu, alikuwa mtulivu. Sasa hivi mke wangu mimi ana majina ya ajabu hapa mtaani. Alikuwa anaitwa Fatuma, sasa hivi wanamuita Feti Mcharuko. Mke wangu mimi sasa hivi mtaani anajulikana kama Mandonga. Hilo jina la kuitwa mwanamke mzuri kama yule. Sikiliza mwanangu, mimi nakuonya mara ya kwanza na mara ya mwisho. Mimi mke wangu nikimkuta tena hapa au kaja omo ananuka bangi, mimi nakufuata wewe.
Oe, sikia mjomba. Tena sikia vizuri. Mbona kama unanichanganya afu unanivuruga chakula vitu vyangu mwanangu. Si unajua mimi mke wako anatimba mwenyewe hapa maskani kwangu, sije kumpigia simu, wala sije kumvuta. Anakuja mwenyewe mtaani kwangu, mimi nachili naye na kula misumari, hivi mimi hivi. Si unajua. Wewe vipi mbona hujambia mfuko? Naona sikuelewi mdogo wetu.
Babu, mimi nimekuja hapa kukuonya, sawa? Mimi nimekuja hapa kukuonya mara ya kwanza na mara ya mwisho. Mimi nikirudi tena hapa mimi nakuletea polisi wewe. Mimi nakufunga. Jikute la kidube. Utaishia ndani.
Wote poa. Nafuge vipi? Bado poa. Shabari ni mdogo wetu. Na mtoto akija namkataa.
Oe mbuzi msela.
Niambie dogo lake. Oya. Jua linawaka ile ile, yani mshikaji wangu. Afu sielewi na losto vibaya mno. Nimetoka mitaa yangu sielewi kama vipi wewe nikatie, yani mshikaji wangu.
Unajua nini? Mimi sikukatiwa nini? Mimi sikukatiwa nini? Dakika mwisho mume wako kaja kuninyea, kaja kuniletea dharau, unajua. Kwa mtaa mzima unajua, mtaa mzima unaelewa yani. Mimi nimeletewa dharau, afu mbuzi kaletewa dharau. Afu mwenyewe unaelewa unajicheketua, si unajua zile.
Oya, mimi sikuelewi tunachokiongelea. Umeelewa? Nimekwambia mimi na losto nikatie. Sasa huyo habari za huyo mwe huyo zinakujaje hapa? Alafu kama kaja hapa kakukazia wewe, sio mimi. Mimi ananiogopa. Laiti kama ningekuwa niogopi, angenifuata ile ile angenichana. Ila mimi ananiogopa. Alafu ile si mweu tu, ile sikunguni tu ukimfanyia hivi anatumbuka.
Wewe mwenyewe unanielewa. Afu mimi nimekuheshimu wewe, ndio maana mimi sijamtoboa toboa. Mimi sina mbambamba. Ningepiga hata botolo la kichwa fanyie poa tu. Mimi kaja kuniletea dharau hapa, mtaa mzima analewa mwanangu, anajua huko kote wanajua mwanangu, kibao alijaa hapa kama nzi. Si unajua zile. Ndio maana nimekula vitu vyangu, nimekula vyuma vyangu, mimi nimekaa nimetulia, nimenuna.
Ila mbuzi wewe unazingua mshikaji wangu. Unazingua, yani unazingua ile ile. Nini maana kujitambuzi? Nini maana kubweka? Yaani unamwogopa boya kama yule? Nishakwambia yule kunguni tu, ukimbinya tu hivi anatoka damu. Kwa mimi leo unanikazia mimi kwa sababu ya mtu baki, si ndio? Wewe kama unanikataa wewe nikataa, alafu niambie nichane. Mimi na wewe kwanza leo tukataane afu tukataane ile ile. Sio michongo unaniletea mshikaji wangu hiyo.
Afu sitaki dharau. Kama vipi kabunyau nuna.
Ila fresh. Wewe si unaamua kunikataa? Wewe si unaamua kunichoma? Fresh. Kama unachoma na mimi nachoma, tunachomeana. Afu ile ile, afu kuanzia leo kila mtu apite vyake.
Tuishi humo.
Nikataa mimi na mimi nakukataa vile vile, fresh, baridi.
Kaka samani. Mimi mwenzako nimetoka kijijini, nimekuja Dar es Salaam, kuna mtu nimekuja kumutafuta. Yaani nimezunguka, nimepigwa na jua, yani bado hata sijamuona.
Sasa mtu unamtafuta unamtafutaje?
Nako kapicha kake. Sijui utakuwa unamjua huyu anaitwa Fatuma. Yaani amenifanya na zurula mimi.
Sasa hauna hata namba zake za simu?
Mimi hata simu yenyewe mimi sina, yaani nimetokea huko sina simu, sina chochote.
Sasa sikia, hem, shika hii picha. Endelea kuuliza uliza watu wengine huko mbele, mimi na safari zangu. Sawa?
Funguo iko wapi? Na unajua fika mahali gani tunatakiwa kuweka funguo.
Wewe yote hayakuhusu. Tena nisikilize nikwambie. Yaani leo umenitibua yaliyokuwa yamejificha. Umenielewa? Wewe mwanamume mbona mbea sana, Firauni mkubwa wewe. Wewe unajitia wewe Firauni. Mimi mwenzio Firauni kushinda wewe tena niloshindikana kote kote dunia nzima. Mimi chizi tena mwandazimu nilokimbia Milembe. Wewe unajitia ufahamu eh? Si ndio? Haya, labda nikuulize swali. Kilichokutuma leo ukanyoosha hizo mbaliga zako, hiyo miti yako ulionyoosha, ukaenda kule maskani kwangu, ukaongea kuongea mpaka mimi mbuzi swaiba wangu ananinyima kijiti mimi leo. Hey. Yaani leo umeyakoroga. Wallahi umenikuwa tena, mimi sikuogopi mbwa mkubwa wewe. Muone kwanza.
Nisikilize Feti, mke wangu. Mimi sio mjinga. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Jukumu na swala la usalama ni la kwangu. Yale maeneo ya kiuni likitokea la kutokea ukapata matatizo, anaulizwa nani? Tafadhali mke wangu, nakuheshimu lakini nakupenda pia. Hayo majina wanaokuita mtaani Mandonga, Feti Mcharuko, sio majina yako. Ufananii. Mtaani mimi nadharaulika. Kila mtu ananiona mjinga, anaonekana boya, mwanaume nisiyekuwa na sauti, nisiyekuwa na msimamo kwa mke wangu. Udhalilisho wa namna gani unanipa?
Nisikilize wewe nikwambie kitu kimoja. Yaani umtiti ndio kwanza umeanza. Umenielewa eh? Yaani umtaa mzima hakuna asiyemjua Feti Mcharuko, hakuna asiyemjua Mama Ndonga mtukazi. Tena nisikilize nikwambie, tena leo nimekuja kivingine na right kama ningekuwa nimepata miti yangu, wewe leo ungechezea ngumi mchomoko, ngumi ndio ige wewe, moyo mkubwa wewe. Chukua nifungulie mimi hapa ningeenda nikapumzike. Mwanamume mzima unakuwa mbea. Sasa basi, na nitavuta vitu vyote ambavyo unavyovijua wewe vya Ufirauni, vyote nitavimaliza. Wewe unajitia Ufirauni wewe, mwenzio Firauni kushinda wewe. Chizi wewe. Fanya haraka mimi nifungulie mimi nikalale.
Dada, shikamoo.
Ha? Chefu, yaani jitu zima uniamkie mimi.
Samahani dada, unaweza kanisaidia maji ya kunywa na kiu? Koo limecharuka.
Kwa hiyo umepita nyumba ngapi mpaka umeona hii nyumba ndio ya kuomba maji?
Amna dadangu, na kiu.
Mikosi gani jamani asubuhi asubuhi? Ha? Kakaangu, siku nyingine naomba ukome. Kuna magonjwa siku hizi, umeelewa? Funga domo lako hilo.
Asante dadangu, nakushukuru. Sawa.
Haya, nenda.
Samahani dadangu, naweza nikakuuliza kitu?
Uliza.
Ndio nimezunguka we, nimezunguka ili jiji la watu, kuna mtu namutafuta, yani nimezunguka kweli.
Kwa hiyo mimi ndo GPRS.
Hapana dadangu, bankuonyeshe umone.
Tafuta huyo, naitwa Fatuma.
Ah! Kweli jamani, binadamu hujafa hujaumbika. Vibega ndo vimemsimama hivi. Anajikuta mimi ndo Feti Mcharuko, Mandonga mtukazi, akijifanya na chamba anafunua dela mama mtako wake kutikisika, kumbe kilikondeana kama kile jakiko cha mafuta. Kimekonda ndi. Ha! Anajikuta mzuri yeye, akichamba anafunua dela kuonyesha mtako wake. Kumbe hana lolote, kimekondeana hivi. Kumbe huko zamani anaitwa Fatuma, sasa huko anajiita Feti, Feti Mcharuko, anajiita Mandonga mtukazi. Hey! Sasa huyu utahangaika kote, mtaa mzima utahangaika. Huyu anajulikana hapa kwa jina la Feti Mcharuko Mandonga mtukazi. Umenielewa kakangu eh? Sasa wewe cha msingi nitakusaidia.
Ah, dadangu nakushukuru. Mungu we. Mungu we.
Wewe nenda kwenye shughuli zako hapa, njoo asubuhi nitakupeleka napokaa.
Sasa dadangu, mimi nimezunguka, sina pa kulala. Mji wenyewe mimi ni mgeni. Tena nije kesho kama inawezekana, leo si unisaidie tu.
Ha? Kwa kama una pakula ndo nini? Mimi ndo niloketa hapa mjini? Eh? Mimi ndo nimekuleta hapa mjini. Umekuja mjini kwa shughuli zako, kwa shida zako. Mimi nimekwambia nitakusaidia. Kama hutaki nenda, umenielewa eh? Nenda huko kahangaike, sijui kalale madampo machochoroni, sijui kalale majajarani, njoo hapa asubuhi. Kalili njia hii njoo. Kama hutaki na hapo siwezi nikakusaidia vingine, chukua picha yako. Kwa kesho hapa asubuhi njoo.
Fatuma. Ah, dada. Basi asubuhi nikukute. Na kuomba dadangu. Sawa.
Sawa.
Asante.
Bwana nenda bwana.
Fatuma. Anizurulisha mimi mji wa watu huu.
Jamani. Ndio maana sasa nakosa hela. Jitu kama hili jitu zima ovyo, hasidi na namkia mimi mtoto mdogo kama mimi. Ha? Na wewe anajifanya Mandonga. Hicho sura kilivyofyata.
Hello. Natokea hapa Mnalani maabara. Maswala tu ya mke wangu nani. Kuna nini kwani? Yaani jambo serious sana. Na mimi nahitaji kumwishia mke wangu dawa. Nikusubiri hapa hapa tena. Basi liwe ni jambo la muhimu kweli na serious, na kuomba sana. Aya, sawa. Nisikilize basi. Liwe la muhimu kweli. Ah, sawa, nakusubiri. Ah, usichelewe. Ah, sawa. Fanya basi haraka kidogo. Kuna nini?
Yaani hapa nimechoka hoi. Yaani hapa nina ubuyu, sitaki hata unikauke. Yaani hapo nyumbani kuna mtu kaja. Yaani mtu yule si katoka Mbwini, si katoka wapi, maana jinsi alivyo, maana analoba kwenye kalishika hivi kaling'ang'ania ile loba hataki hata kulitoa. Umenielewa eh? Kaling'ang'ania kweli kweli. Ha! Nikaambia ndugu yangu vipi? Oh, mimi namuulizia nani? Namuulizia Fatuma. Ah, nikasema unamuulizia Fatuma, Fatuma yupi? Sio kunionyesha picha. Kunionyesha picha shoga. Shoga yangu mwenyewe Fatuma. Na muona pale kumbe Feti shemeji yako wewe.
Msubiri. Yaani ina maana kuna mtu ametoka huko kijijini sijui anamtafuta shemeji yangu mimi.
Hey. Na jinsi alivyo yule mwanaume yule, aonekane bwana yake.
Wake kabisa. Katoka wale kijijini huko. Toka mwaka huu kwa kaja hapa da kumtafuta.
Na una uhakika kabisa ni shemeji yangu, yani kwamba una uhakika?
Mimi nakwambiaje sikuongopei. Yaani nina uhakika nao kabisa. Yaani hapa kama wenyewe uamini basi sawa. Lakini mimi nakwambia hivi, unajua wenyewe umbea wangu mimi nadhani wewe unaelewa.
Ila nisikilize bwana. Mimi masuala ya ndoa kama vile waga kuyafuatiliaga ni kitu kigumu sana. Wewe liache tu hilo jambo, liache tu.
Niache tena, si ndivyo? Hivyo unataka kumpoteza kakako, si ndivyo? Kakako afe na ukimwi. Unamjua Feti jinsi alivyo. Nadhani mwenyewe unamjua vizuri. Feti hajatulia. Kama unataka kakako afe na ukimwi, sawa, potezea hili swala. Kama hutaki sawa, lakini mimi yule pale ninahisi kwa sababu bwana yake, najua kwa sababu yani yule maana alikuwa leo mimi sijui nimetoka naye mbali, sijui hivi na hivi. Wewe unajua tena mtu ambaye unakutiana kwa muda mrefu.
Unajua kuna vitu ambavyo shemeji yangu Fatuma anavifanya sio vya kawaida. Hata mimi mwenyewe sasa yani nakereka, kwa maana nafikia hatua hana heshima, anamtukana hadi mama, sisi wote tunaonekana ni kama mbwa kwake. Sawa? Sasa nisikilize. Huyo mtu yuko wapi? Maana hujaniambia, umenipa tu hizo taarifa za mtu, hujaniambia huyo mtu yuko wapi, yuko wapi mpaka dakika hii.
Sasa yule mwanaume nimemwambiaje aje kesho nyumbani nimpeleke kwa Fatuma.
Sasa hapo hapo ulipomwambia aje asubuhi, mimi naenda kumshirikisha kaka hili swala. Hakikisha asubuhi anapokuja tunijulishe mimi tuje na kaka. Usimlete nyumbani moja kwa moja, maana nakujua wewe. Ukimleta nyumbani moja kwa moja Fatuma ana nguvu, naweza kusema yule mwanamke sijui ana power za kiasi gani. Maana akiamwaga kutusafisha wote. Ninavyokuambia mke wangu anaumwa, hajawahi kujali chochote kile. Na kaka hajawahi kusema chochote kwa Fatuma. Ukimleta nyumbani itakuwa ni tatizo kubwa. Cha msingi, akishafika tu kwako, wewe nijulishe mimi, nitakuja na kaka afu tujue jinsi gani tuna nani katika hilo. Na kama kweli atakuwa bwanake, hii pia itakuwa ni njia ya kumshawishi mimi kaka ampe talaka Fatuma.
Ndio, umwache kabisa.
Kwa sababu hana tabia zilizokuwa nzuri. Mimi nampelekea mke wangu dawa. Sawa? Zingatia, usimlete nyumbani. Sabi, narudia tena, usimlete nyumbani.
Simleti bwana.
Eka hilo akilini. Waombea upo vizuri wewe. Sijapata kuona.
Na mimi Fatuma ananifanya nateseka hivi. Yaani Fatuma ananifanya mimi nazurula kwenye muji wa watu. Nazunguka mchana kutwa simuoni. Sijamuona tangu nimefika. Japo kwetu kuna vitanda vya kamba. Leo nalala chini kwenye mchanga. Mizimu mnisaidie nimuone huyu dada yangu. Nimkabidhi mizigo yake mimi niondoke.
Kaa hapo chini faster. Fatuma. Fatuma njoo. Yaani wewe kila siku unaniletea mibangi, leo mimi ndo nimekuletea bangi. Leo mimi sina masiara na wewe, sawa? Umeelewa? Leo kama bangi na mimi nimevuta bangi vile vile, nishachoka kuwa mpole humu. Wewe si unajifanya unavuta bangi wewe? Leo mimi nimevuta, yani leo hapa patachimbika hapa. Huyu nani huyu? Huyu nani huyu?
Simjui mimi.
Oye, umeona? Ah, nilikwambia wanajuana. Huyu anasema anamtafuta Feti, Feti anasema amjui huyu. Ah, washikaji wanatuzunguka ujue. Oye, anakuuliza mara mwisho huyu nani?
Babangu, hebu kwanza tulia unapozungumza. Eh? Usichukulie kila kitu kuwa na jaziba. Hasa hivi kikubwa sasa kitu gani?
Mama, huyu hapo unavyomuona huyu, hivyo alivyo, anamtafuta Fatuma. Jana nilivyoenda kumnunulia dawa mke wangu, nimepokea simu kutoka kwa Sabitina. Ananiambia kwamba kuna mtu amekuja kwangu anamtafuta Fatuma ambaye ni shemeji yako. Na huyu mtu anaonekana wazi amechoka balaa.
Lakini ndo anamtafuta kindaki ndaki. Hivyo basi akamwambia njoo kesho asubuhi, ambayo ni leo. Sasa kutokana na harakati zetu hizi mimi nikakosa muda, lakini pia nilishasahau hilo jambo. Yaani kaka nyinyi nimekuja kumwambia jioni hii. Na Sabitina pia alipatwa na dharura kwa aliondoka. Huwezi amini mama, tumemkuta pale nje kwa Sabitina, tumemkuta
Kaka.
amekaa ndwi, anamsubiria Sabitina amlete kwa Fatuma. Ndio tukakaa tukamuuliza, haya sasa wewe ni nani na wewe Fatuma unamtaka nani? Kwa sababu tukaitambulisha yule ndo mumewe na mimi ndo shemeji yake. Wewe ni nani? Mama, huwezi amini, watu wa bara wanajeuri, watu wa mikoani majeuri. Kaka hivi na hataki kusema chochote. Kaka akashikwa na ghadhabu ule nusu amtie vibao. Nikamwambia tulia ndugu yangu. Twende tumpeleke huko nyumbani akamuone huyo anayemtafuta, akishindwa kujibu au akashindwa kufanya kitu, tunampiga sisi mpaka tunamuua.
Yaani bora tuambie mapema, mimi nitaingia ndani, nina bonge la panga ndani huku.
Hiyo sheria mkononi mimi ndio sitaki kabisa.
Aseme sasa, aseme anakaa kimya nini aongei? Fatuma si huyo, ongea sasa. Ongea yale uliokuwa unataka kusema kule, huyo hapo.
Babangu, wewe nani na unatoka wapi? Na dhumuni la kuja hapa ni nini?
Mama, mimi naitwa Majanaba Makuba. Mimi nimekuja Dar, nia na dhumuni langu mimi ni kumtafuta dada yangu, ambaye dada yangu mwenyewe ndo huyu Fatuma. Sasa mimi katika zunguka zunguka yangu nimezunguka, jua linanipiga, yaani nang'atwa na umbu, usiku nalala barabarani kwa sababu ya Fatuma. Mimi Fatuma ni ndugu yangu,
Baba moja mama moja.
toka nitoke, na lengo la kuja huku ni kuileta mikoba.
Hapo hapo. Hii mikoba ya mauganga au mikoba gani?
Ndiyo mama, huyu inabidi alisi mikoba. Mimi ndo nimetoka huko, nimekuja huku kwa sababu ya kuleta mikoba, na hii mikoba ni ya Fatuma. Sasa kwenye zunguka zunguka yangu, bahati nzuri nikakutana na mdada akaniambia anamjua huyu. Yule dada akaniambia mimi ninaweza nikakupeleka ila ukuje kesho. Ndio nimeenda pale, nimekaa we, yule dada yupo. Ndio nikakutana na hawa. Wakanikamata mimi, wanataka hata kunipiga. Wananiuliza Fatuma ni nani, lakini mimi sikuambia. Ndio maana nimekuja kusema hapa, huyu mimi ni dada yangu, nilikuwa sitaki kusema kwanza. Huyu inabidi ailisi hii mikoba. Umeona? Inabidi alisi hii mikoba. Sisi hizi ni mila zetu tangu enzi za mababu zetu, na hakuna mtu aliyewahi kuikataa hii. Sasa huyu hakuwepo. Siku ya kutaka kutoa hii mikoba, tunaitwa wote, tunawekwa duara, anachinjwa kuku. Yule kuku anazunguka, atakapoenda kuchagua huyo mtu ndio imemdondokea. Sasa huyu hayupo, akachukua jiwe wakaweka, wakaandika na jina lake Fatuma. Kuku kwenye kudondoka dondoka, akaenda akadondokea kwenye lile jiwe ambalo kuna jina la huyu. Ndio nimeagizwa mimi nije nilete huku mikoba, hakuna mtu wa kumtuma mwingine. Ndio maana mpaka leo unaniona mimi nipo hapa. Hii mikoba inabidi apewe huyu, na si kupewa tu mikoba, inabidi arudi kule kule, ndo kwenyewe kwenye chimbuko kule, ndo kwenye chimbuko, lazima huyu haende kule akabidhiwe mikoba rasmi huyu Fatuma.
Fatuma, unamjua wewe?
Jamani, mimi huyu simfahamu. Kwanza wapi na wapi? Yeye mrefu, mimi mfupi. Yeye mweusi, mimi mweupe. Mimi simfahamu. Arudi huko alikotoka na zigo lake, lilobaloba lake hilo, akatafuta mtu wa kumpa, lakini sio mimi.
Fatuma, hebu mlani shetani wa uongo huyu. Hivi hasa huyu mtu atoke huko alikotoka apite majumba mazuri aje hapa kwako wewe, eh? Hivi mnamfanyana akili huyo Fatuma? Mikoba hiyo.
Bwana nisikilize bwana. Tena nisikilize kwa makini.
Huyo Fatuma unasema mdogo wako we hakujui. Na hii mikoba yako ulioleta hapa bwana usiache. Mimi mke wangu hawezi kuwa mganga. Haya maswala ya uganga uganga haya mambo ya kizamani. Kama mngekuwa mnataka uganga, we mwenyewe ungeenda ukarithi wa uganga. Ushanielewa bwana? Mimi nakupiga marufuku mwanzo na mwisho kuja kumfatafata mke wangu hapa kumletea mamizigo yako. Beba ondoka nayo mke wangu, mimi niachie.
Fatuma, hunijui mimi? Haunijui?
Sikujui bwana wewe.
Mimi hii siondoki nayo. Mimi hii mikoba naiacha hapa. Na lazima uichukue hii. Mimi natembea daa nzima, nang'atwa na umbu, napigwa na jua. Wewe unakuja unaikataa kirahisi. Hey, nakwambia litakalo kukuta mimi sipo. Mikoba yako ndio hii, mimi naondoka. Sio umenikataa, haina shida. Ila hii mikoba mimi naiacha. Bakumeninara, huida. Hey! Hey, Fatuma. Sawa Fatuma. Mimi naondoka, naiacha hii. Fatuma, mimi naondoka.
Huyo angeondoka na mzigo wake bwana. Anauacha hapa sasa, anamwachia nani? Mimi ndo nishasema mke wangu mimi hawezi kuwa mganga. Haya matunguli tunguli haya mambo ya kizamani. Angeondoka na mzigo wake.
Sasa hiyo mikoba kamwachia Fatuma, kasema ni ya kwake.
Huyu alitakiwa aondoke na mizigo yake kwa sababu mimi mke wangu hawezi kuwa mganga. Nilishakataa hili swala, haliwezekani. Huyu aje achukue mizigo yake aondoke nayo.
Nisikizeni niwaambieni. Mimi nishawaambieni, mimi huyu mkaka mimi simjui. Kwanza hiyo mikoba sijui mi wapi na wapi. Nyinyi wawili mlipomtoa ndo mtakapomrudisha tena na hii mizigo. Mnataka mnipe mimi mizigo nisioijua?
Alafu mnajua nyinyi msifanye masiara katika mambo kama haya. Nyinyi jifanyeni tu kwamba wakubwa na mnajua kila kitu. Jifanyege tu hivyo hivyo na ndevu hizo kama mbuzi wa hakika. Haya mambo yakija kuleta mazongozongo hapa, tusije tukalaumiana.
Mimi nafikiri mibangi anovuta huyu ishaanza kumlewesha, bado mke wangu tu naye anajifanya mvutaji. Huko huko ndiko anakoelekea. Hii mizigo mimi mke wangu hawezi kuichukua.
Hawezi, chukueni mikoba yenu hiyo.
Wewe nayo ya nini nini? Wapi unataka wapi? Acha kushika huo. Nitakukuta jambo mama yangu. Huo ni mkoba wa kwako.
Ah, ngoja mimi niguse.
Bwana mama.
Kuna vitu mama, mailizi.
Nakuona hapa nataka kushika shika nini unaiweka vizuri. Ikulipukie basi.
Mke wangu,
Hatimaye leo nimetoka nje, nimepata kuona nuru, nimepata kuona hata mwanga.
ni kweli mke wangu, najua ni muda mrefu sana kupata nafasi ya kutoka nje, naelewa, ila kikubwa tu tumshukuru Mungu kwa kutufanyia wepesi katika hili. Kama Mungu ametuwezesha umeweza kutoka nje tena, mimi naamini utasimama tena kama mwanzo, mke wangu. Kikubwa tu hatuhitaji kukata tamaa katika hili, kwa maana Mungu anaona na Mungu anajua jinsi gani anaweza kutuvalisha nguo, mke wangu. Mimi naamini atatustiri tu, kwa sababu kuumwa nako ni ibada.
Mume wangu, hujui tu hali ninayojisikia, ila naumwa sana. Ibada gani isoisha? Ibada gani?
Mke wangu, hebu usimkufuru Mungu. Kwa nini unahitaji kumwona Mungu kama mkosefu? Mungu hajawahi kukosea, mke wangu. Siku zote huwaga yupo sawa tu kwenye maamuzi yake. Sio vyema kulalamika, ila inabidi tuongeze ibada, tuongeze maombi. Tusipende kuingilia maamuzi ya Mungu mwenyewe, kwa sababu anaelewa kitu gani anakifanya kwetu. Japo kweli natumia nguvu nyingi sana kutafuta msaada na nashindwa kupata kwa wakati, lakini hiyo hainifanyi mimi nikate tamaa. Hainifanyi mimi nikate tamaa, mke wangu.
Japo hakuna ndugu ambaye ananishika mkono kunisaidia katika hili, lakini mimi na imani tu kila kitu kitakuwa sawa. Mke wangu, nakupenda.
Nakupenda mume wangu, ila kwa hali ni bora tukarudisha nyumbani, nifie huko, naumwa.
Mke wangu. Hapana, mimi nilikuchukua nyumbani kwenu ukiwa mzima kabisa, una afya iliyo bora. Siwezi nikakurudisha ukiwa na maradhi, siwezi nikakurudisha ukiwa kwenye hali hii. Siwezi kuwa mnyama kiasi hicho, mke wangu. Mimi na wewe tutapambana hapa. Nitafanya kila ninalolijua kuhakikisha kwamba unarudi kuwa kwenye hali yako ya kawaida, na ndio maana sichoki kupambana. Kila anachoambiwa kwamba hii ni dawa, basi sijawahi kuacha kukuletea mke wangu, ili upate kupona. Utakuwa sawa mama. Nakupenda sana
Bali mama, tuko pamoja, lakini naona umeteseka sana kunihudumia. Nyumbani hamna hata mmoja, hata mmoja alikuja mimi kunitazama.
mke wangu. Hebu acha kukata tamaa basi. Hebu acha kunifanya mimi ninyong'onyee. Hebu acha kunifanya mimi nisijione sio kitu kwako. Naomba twende ndani sasa. Twende ndani ili mimi niangalie jinsi gani pia naweza nikatoka kidogo kwenda kwenye mihangaiko ya huku na kule. Nakuomba mke wangu.
Da. Sijui ni alosto hata sielewi.
Kula chuma, si unajua ile bado poa. Huu utawala wetu, si unajua. Alafu labda mtu yote ni dharau. Mtu akileta dharau tunamsomea. Wewe si unajua mimi ndo mbuzi. Kuna mbuzi kama mimi yani. Alafu bado poa kwa mtu yote, alafu bado hizi. Si unajua? Kwa sikia kinyonge.
Ah, sema hiki kitu cha leo chenye
Hivi Dodoma. Alafu Dodoma mna kazi mbovu. Si unajua ile. Vipi lakini kuhusu ile michakato ya kule juu umeingia?
kiaina tu.
Sibali unajua Dafeti. Mbwa mbona hivyo hata dharau mtani kwako unaingia hivyo ile bila hodi wala nini. Chukulia poa unajua bi mkubwa.
Oya, nani bi mkubwa wako? Yaani mimi leo nimekuwa bi mkubwa wako, kwa unaleta dharau ile ile, si ndio? Acha hizo wewe.
Unajua mimi sielewi, unajua ile mimi nikajua bi mkubwa yani mimi kwa macho yangu mawili yani mimi na bi mkubwa kaingia utawala wangu yani si unajua. Sema bado poa, sema bado poa baridi tuondoke.
Sawa, wanazingua, kwa makini.
Dabdu usiwaze, si unajua. Bito buzi, bito buzi msela. Hata mtoto anasumbua ile. Subiri maja. Bi mkubwa vipi bi mkubwa mbona usela mtaani kwangu bi mkubwa mbona kama hivyo sasa chukulia poa bi mkubwa.
We vipi? Umechanganyikiwa nini? Unaniletea stupid hapa.
Bi mkubwa vipi mwanangu mbona mchana maskani kama hivyo jua kali lote ili hapa atarudisha steam zangu mwanangu. Poa bi mkubwa.
Wewe vipi wewe?
Sikilizia hapo hapo basi bi mkubwa nini utafuatana vipi?
Kwa mimi nimekuwa bi mkubwa wako, si ndio?
Poa.
Wewe dogo vipi wewe? Au ya leo mbichi hii? Yaani mimi leo nimekuwa bi mkubwa yake, katibu mkubwa yake kamwacha nyumbani huko anaosha vyombo anampikia kale. Dogo bangi kweli.
Ha?
Shemeji mambo.
Ha? Kwa ina maana mtoka kwako hujajiona kama umevaa dela shemeji?
Shemeji. Hivi uone kama hapa nimevaa jeans na t-shirt, hilo dela wewe liko wapi?
Ha! Yaani kabisa shemeji dela ili kabisa unatembea nao mchana kweupe hivi jamani, shem kweli? Au umechanganyikiwa?
Shemeji yangu wewe. Hivi mbona wewe unataka kuleta utani sasa hivi? Mimi nimetoka zangu niko fresh, yani nimetoka zangu asubuhi naenda zangu ofisini nimevaa t-shirt na jeans. Wewe hapo unaliona dela?
Hivi kabisa hivi dela.
Ah, shemeji bwana hapa barabarani. Kwa kushikana shikana atapita dada yako afu uzue msala.
Kabisa?
Si unaniona?
Kwa hiyo hapa t-shirt na jeans, si ndivyo?
Hii t-shirt, hii jeans.
Ama kweli. Umechanganyikiwa shemeji sasa hivi au?
Bwana tuachane na hayo. Yule mtu bwana niliondoka naye, nikaenda naye mpaka nyumbani. Kufika bwana, kumbe ni mambo ya mila. Mke wangu kuna mikoba ilikuwa anatakiwa kukabidhiwa, akawa anakataa. Si unajua tena. Basi kule kurukaruka, kumbe matokeo yake ndio yale. Kwa hiyo tumekaa tumeyazungumza, mwisho wa siku tumeelewana, yameisha.
Hapo kwanza nicheke. Kabisa unaamini?
Hii nimeamini.
Unamwamini kabisa mkeo alivyokuwa mjanja vile? Kama ni mambo ya mila, si ndivyo?
Shemeji, yani haya mambo hayana cha ujanja, hayana cha usomi, hayana chochote. Yani haya yakisha kuamulia kwamba tumekuamulia, utafuata utaratibu wao. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekubali.
Sawa, siwezi kuingilia mimi. Maisha yenu, familia yenu siwezi nikaingilia. Ili mradi ushaamua hivyo na umeamini hivyo, sawa. Mimi hayanihusu.
Sawa. Mimi nimetoka zangu ofisini naelekea huko. Karibu bwana.
Kimemsibu nini jamani shemeji yangu huyu? Ama kweli ndo haya tunavyoambiwa. Kistajabu ya Musa utaona Firauni. Si dela lile jamani. Toba ya ilabi.
Una nini shoga yangu? Mnaona tu mdomo unaenda unashuka, unapanda unashuka, unafanya hivi sikusikii chochote. Una nini? Ah, mambo naona hivi naona peke yangu au ndo vipi jamani? Shoga yangu ushachanganyikiwa nadhani sasa hivi. Mimi sikusikii chochote dada. Unabwabwaje tu mara hivi mara hivi unajifanya hivi, mimi sikusikii chochote. Mimi nadhani sasa hivi shoga yangu ushapagawa na maisha.
Moko ngumi jiwe, na utakutana na mimi siku nyingine, wewe ndo utajua ujui. Muone kwanza mimi ndo Feti UK Feti Mcharuko UK Mama Mandonga. Kitaa kizima hiki hakuna siyanijua. Au naongopa jamani? Eh? Mbona kama vile nilikuwa naongea peke yangu hapa. Hivi anajitoa ufahamu eh? Amenisahau kama mimi ndo Mama Mandonga mchukazi ngumi mchomoko. Au zile sijavuta vizuri? Lakini mbona nimesokota vizuri na nimevuta? Kwani mimi nina nini jamani? Yaani mpaka naona aibu hapo watu wanavyoniangalia. Kule vile. Hapa napo hivi. Afu ananiambia eti anisikii. Anisikii kivipi wakati mimi hapa nilikuwa namchamba mwanzo mwisho? Atakutana na mimi. Hivi we mama, we mtu mzima ovyo wewe usiokosa haya. Uone aibu na uchawi unaofanyia hapa? Mtu mzima ovyo, mtu mzima usijielewa, kazi ya kuwaloga wanao tu humu ndani. Kwanza kwa kipi hasa mpaka unawaloga? Eh? Yaani kabisa mtoto wako amekusanya mpaka unaamua kumloga. Anauma kwa sababu yako, unamtembelea usiku unamsotea, kwani uongo? Uongo. Na najua fika kwamba wewe ndio unamchezea mtoto wa watu. Haya nikuulize, mtoto wa watu amekosa kitu gani? Amekukosea nini mpaka unamtesa mtoto wa watu, mtu mzima ovyo wewe?
Kelele wewe. Hivi ulijuaje uchawi huo kama na wewe sio mchawi? Kama huyu tunamsotea basi tunamsotea wote. Mimi mchawi na wewe mchawi. Huwezi kutamka uchawi wewe bila kufahamu. Balazuri mkubwa wewe.
Nisikilize nikwambie, mtu mzima kisheti wewe usijielewa. Sasa basi, kama ulikuwa hujui, mimi mwenzio, yani mimi ndo Kigoma mwisho wa reli. Mimi kwetu nimeaga, umenisikia? Mimi mwenzio na wadudu na marohani, na ndio maana hata mwenyewe unanishindwa. Kwani mimi sijui kama unanichezea? Nayajua sana, lakini unanishindwa kwa sababu gani? Mimi mtu mzito. Acha ukiachana na Mandonga, yani mimi niko fiti, kwetu nimeaga. Sasa utaendelea kuwachezea wao, lakini sio mimi Feti Mcharuko. Umenielewa? Yaani huu hapa ni Kigoma mwisho wa reli, nafikiri umenielewa. Hey, subhanallah.
Shoma mama.
Marahaba.
Vipi mzee?
Kwema kaka, fresh.
Mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri au kuna kucha vipi?
Yaani nashukuru Mungu leo kwa kunidhihirishia fika kama we mama ni mchawi usiokuwa na haya wewe. Sasa basi Mungu leo amekumbua. Tena amekumbua mbele za watu. Yaani unamvalisha mwanao dela na hajitambui. We mama wewe, mbona unakosea sana wanao we mama wewe? Hebu punguza basi wa uchawi, kaibe hata benki basi utuletee sisi hapa hela. Lakini sio kwa ambayo unayofanya wewe.
Feti, naomba tuheshimiane. Mimi hapa sijavaa dela.
Kaka. Kaka. Umevaa dela. Dela hilo kakaangu. Kweli, yani hapo limekosa tu ile minyama nje sijui, lakini ni dela hilo.
Ndugu yangu, naona ugonjwa wa mkeo unakuzuzua. Usijali, atapona.
Dela hilo mwanangu.
Mimi najua siwaelewi. Mimi nimetoka asubuhi nimevaa jeans yangu na t-shirt, nimeenda ofisini. Na ndivyo nilivyorudi. Hilo dela nimevaa wapi? Au ninyi mnanionaje kwani?
Hey, mume wangu. Hebu rudisha basi hata hizo kumbukumbu zako we mama wewe. Muone kwanza mijicho imemtoka kama vile mbuni aloibiwa yai.
Feti, una shida gani?
Tulia wewe, ingia ndani ukabadilishe nguo uyaoni au?
Mama, mimi nimetoka asubuhi vizuri, nimevaa jeans yangu pamoja na t-shirt, nimeelekea ofisini. Lakini narudi nashangaa, sio nyie tu, hata huko barabarani watu wananiambia nimevaa dela, lakini mimi najiona niko smart. Sijavaa dela.
Usinitaki kichefuchefu. Naomba uingie ndani na tena ukachukue maji uoge, maana unanuka na kunuka, sijui kakupakaza mavimavi wewe, na hiyo nguo uibadilishe.
Eti nina maruani. Ruhani huyo ruhani kwio. Ilo dela si la kwako. Wewe ndio umemvisha, wewe ndio uliomloga. Mimi na maruhani, mimi na maruhani. Hivi ruhani atoke huko asena adabu aje kupanda kwenye kichwa chako wewe? Bange bange, unga unga, milungi milungi, eti mimi na ruhani. Ruhani hasa, ruhani hasa, wewe lazima atakuweka pabaya wewe. Unamjua ruhani, unamsikia?
Wewe ni mchawi, lakini kwangu mimi umegonga mwamba bama, umenielewa? Tena nisikilize nikwambie, siku nyingine ukija kuniloga wewe na kuchezesha kichulachula wewe, mimi mwenzio kwetu nimeaga. Tena mimi ndo Kigoma mwisho leli, ukisikia mwingine photocopy. Yaani mimi ndo Feti Mcharuko aka Mama Mandonga. Unamjua jini Mandonga wewe? Atakupa ngumi ndo ige moja hiyo. Umenielewa? Sasa wachezee hao, lakini sio mimi. Naingia ndani, nikitoka nina moto mwingine. Mjarana mkubwa wewe, usijielewa. Na usiniangalie paka shume mkubwa wewe. Nyo. Mke wako anazaa na logwa logo tu baada kuhangaika kwa kazi ya kukaa ovyo tu hapa. Mama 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 mama, mama yako mchawi. Na wewe imekuwaje mpaka unavaa dela? Kila siku nakwambia mama yako mchawi, lakini unielewi. Mwanamume mbishi kama vile sijui ngozi ya nini? Eh?
Haya, cha barabara za ya wapi saa hizi?
Haya kuhusu. Na unataka kujua ili iweje? Maana wewe ulivyokuwa mchawi wewe, unaniuliza hivyo makusudi ili mradi tu ujue ninapokwenda unitupie mijini yako, si ndio eh?
Mimi nauliza tu, nataka nijue. Wewe si mkwe wangu, mimi kujua wewe unakoenda kuna makosa, kuna ubaya
Bibi, hayakuhusu. Tena nisikilize nikwambie. Yaani huu mguu unavyotoka, hii ngoma irudi leo. Jumapili, tena sio Jumapili, Jumatatu tena usiku. Maana leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili na malizia malizia. Jumatatu, nafikiri umenielewa eh?
kwenye vigodoro, si ndio?
Hayakuhusu. Mtu mzima ovyo umbea tu. Tena naomba usinifuatilie.
Siku tatu hii Juma, Jumamosi, Jumapili kwenye vigodoro. Ha! Yaani utafikiri ndio wamemchuna ngozi yeye wakawamba yale magoma. Mwanamke kwa vigodoro. Yaani kwa kutembea utafikia amekanyaga mavi ya fisi. Ah! Balaa gani toba ilahi. We Mungu we niepushie wakwe namna hii. Ah! Ndio maana kwetu sisi tunaongea indu huyo mpimeje kapani meso. Eh? Yaani kitu upime, macho yako ndo mizani. Lakini mwanangu hajayaona hayo. Leo kauingia tu bwi. Ah. Mungu we.
Sasa mambo yanamkuta shemeji yako na mke wake, si anawakuta wao.
We mjengezi hapa kila siku akirudi matusi kwa mama, matusi kwa shemeji, sijui na nini na matukio kibao, kisa mkoba.
Unajua unachoshindwa kukielewa mke wangu, kaka yangu yule ni mkewe, kwa maana yeye ana uhalali na ana nguvu za kuweza kumcontrol kwa chochote kile mkewe. Mikoba imekuja ili mkewe arithi kikwao, wanavyosema, awe mganguzi. Inabidi mwanaume wake asimame kwenye nafasi yake kuweza kumshawishi mke wake aweze kuikubali mikoba. Lakini umeshawahi kujiuliza kama kaka anafanya hivyo? Na kama kaka hafanyi hivyo, je, sio sawa kukutwa na jambo? Ukija ukiangalia kwa wakati mwingine, mimi naona ni ndugu yangu, lakini kuna kausawa fulani. Kausawa fulani kinatokana na nini? Kama huyu mwanamke hataki kuchukua mikoba, aachane naye, ampe talaka, aondoke, ili achukue mikoba akahangaike na huko anapopajua. Badala yake hajampa talaka ya kumfukuza, lakini pia naye mwenyewe hajawahi kukubaliana na mke wake kuchukua ile mikoba. Tafsiri yake ni kwamba amekubaliana na kila kitu. Kwa hiyo kama kuna jambo au haya mambo yanaendelea kuwakuta, mimi siwezi kulaumu. Nachoomba tu asije akafikia hatua akafa.
Sasa mume wangu, ukisema nani mjengezi apewe talaka, Aondoke. Unavyofikiri kama alivyokuwa hapo hapa tu mikoba hiyo hataki kuichukua. Akinaniwa akipewa talaka akiondoka ndio mikoba ataweza kuondoka nayo?
Ndio tunamsafirisha na mikoba yake. Ikaja kutokea kaka akakubali kutoa talaka, tunamsafirisha na mikoba yake huko anapoenda. Hilo halina kipingamizi. Mke wangu, imagine mtu ametoka huko kijijini kwao wapi, sijui Makambako, sijui Kisarawe, sijui wapi huko. Amekuja da kwa picha, kumtafuta mtu kwa picha. Sio, unanielewa? Na mimi naamini ile mizimu kweli inafanya kazi, kwa sababu kikawaida hivi unajua kumtafuta mtu ambaye labda umpotezana naye miaka 5, miaka 6, 7 kwa picha ni ngumu kumpata, eh? Lakini mizimu ile bwana kama ilikuwa inamuonyesha pa kwenda. Mdogo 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 mdogo, mwisho siku akafika sehemu sahihi. Kwa mizimu inatambua nini ambacho inahitaji. Mizimu inatambua kipi ambacho anahitaji afanye yule bidada. Lakini yeye mkaidi, badala yake anaendekeza usistadu mbele, anaendekeza masuala ya vigoma na vigodoro, kwenda kuchambana. Hivyo ninavyokuambia hayupo. Hivi tunavyoongea hayupo. Nimeonana na mama hapo, amemwambia amemwaga, sijui ametoka, sijui ameenda wapi. Hayupo. Na leo ni Ijumaa. Ina maana kama katoka Ijumaa bibi yule, Jumamosi, Jumapili. Na alivyokuwa hana kazi ya kuajiriwa, Jumatatu usiku ndo atakuja hapa. Lakini kaka kalizika nayo maisha. Ukiuliza ni mkewe. Mimi na wewe hatujui kitu gani wanapeana ndani kinachofanya kaka ashindwe kujiongoza kama mwanaume. Na kitu ambacho nawaza mimi akilini mwangu, siku akapita mwizi au huyu nani uchiruba huyu anayeokotaga makopo, akaona lile fuko linamfaa akalichukua. Mama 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 mama, ai, sijui itakuwaje. Yaani sijui itakuwaje kama litamkuta jambo, sijui ule mzigo utagoma kuinuka, sijui itakuwaje. Yaani nawaza sana kwamba siku tumelala usiku mtu akachukua ule mke wangu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam, alaikum salam.
Vipi waalim jamani, eh? Mnamdhalilisha kiti wenu kwenye halaiki ya watu wanamwangalia, eh? Hajajistiri. Hebu muhulumieni.
Kiti jeuli, kiti jeuli, kiti jeuli, pada kataa kiti, pokea mikoba, letea mikoba, kiti kataa, kiti jeuli, kiti jeuli, kiti tukana watu, kiti tukana watu, kiti panaheshimu watu, kiti tukana tukana kila mtu, kiti jeuli, kiti wazimu mimi, kiti azibu wazimu sana.
Basi waalim, nawaomba, niko chini ya miguu yenu, nawaombeni mumuache huyu kiti kwa sasa hivi kwanza, awe salama afike nyumbani. Hapa njiani hakuna hata mtu anayemfahamu, hakuna. Muoneeni huruma basi, nawaombeni jamani waalimu.
Mimi panaelewa wewe, panaelewa, panaelewa kabisa. Kiti jeuli sana, kiti tukana watu, kiti kunoa nzuki, kiti vuta bangi, kiti vuta sigara. Mimi panataka hiyo eh?
Kiti kiti jiita Mandonga. Kiti jiita ntukazi ngumi nchomoko. Hapana, kiti azibu mimi. Kiti pana sikia huyu, kiti jeuli jeuli jeuli, kiti kunywa gongo. Kiti tukana sana lijali yake, kiti tukana sana lijali yake, kiti tukana heshimu kabisa, heshimu heshimu. Kiti tesa mimi.
Basi walimu, naombeni mnisikilize jamani. Walimu, nawaombeni. Mimi nitamfikishia salamu zake zote huyu Kiti. Na ninawaahidi atabadilika. Yaani nawaombeni tu mumwache, mnamdhalilisha. Mtoto wa kike huyu, yuko wazi, hajajistiri. Hebu muoneeni basi hata huruma, nawaombeni.
Basi mimi safiri.
Basi naombeni msafiri, mumwache, mimi nitamfikishia salamu zake.
Mimi safiri. Safiri mimi kwenda zangu jinini huko. Mimi safiri safiri, lakini taka sharti moja kwako. Mwambie kiti kataa mikoba, mimi azibu, azibu, azibu sana sana sana. Lakini azibu na wewe pia, wewe tetea kiti, wewe tetea kiti wewe.
Sawa, mimi nakubali kubeba huo mzigo. Mimi nitamkumbusha huyu Kiti, nitamwambia kila kitu ambacho mmekitaka, salamu nitamfikishia. Ili tu asiendelee kupata hii adhabu hivi, mnamtia aibu.
Basi mimi safiri kwenda kwetu jinini. Mimi safiri, safiri.
Kikweli hali ya mwenzangu inazidi kunyong'onyea. Kwa maana kila kukicha ni afadhali ya jana. Na zaidi hela inaisha, madawa ndo yale yale. Japo kwa walau ananionyesha moyo kwamba anapona, lakini
We vipi?
Jamani, saizi ni usiku, mvua kubwa inanyesha. Ninyi mmekaa hapa nje, ni stori gani ambazo mnapiga saizi?
yani huu ni usiku na kuna mvua kubwa inanyesha hivi sasa.
Kwa hiyo na huo mshumaa na huo mwavuli ndio hiyo mvua, si ndio?
Mimi nimeamini yale maneno anayosema mke wangu kwamba we mama yangu ni mchawi,
Ah?
na kibaya zaidi unamfundisha mpaka mwanao. Kweli?
Mimi hata sina, yani leo hata sina kukuambia mwanangu. Sina.
Haya, mimi ngoja niende msalani.
Mama huyu ndo anaondoka huyu, unajua mama. Mama kaka ndo anaisha hivi eh? Mama kaka anaenda kwa chizi huyu. Anaenda kwa chizi mama yangu.
Yule chizi. Maana sikio kavaa dera. Leo anatembea na mshumaa na mwavuli. Safari uwani. Si anaenda chooni? Saa 9 hii jua linawaka. Yeye anaona usiku na anasema mvua inanyesha.
Mone.
Bado mko hapa? Mama, saizi ni usiku. Kwa nini msiende kulala? Hizo story mtapiga hata kesho asubuhi.
Sawa babangu, tumekusikia, tutaenda kulala. Wewe nenda kalale, sisi tutaenda kulala.
Au basi hata muingie ndani basi, kuliko hapo mlipokaa. Mnaloa mama, mdogo wangu, mnaloa hapo. Haya, mimi ngoja nikalale.
Haya mwanangu, nenda kalale. Usiku mwema.
Mama tufanye kitu mama. Tufanye kitu mama, kaka tunamkosa yule. Mone.
Anakunguta maji. Hivi unajua mama mpaka ananitisha eh?
Sio mpaka anatisha. Yaani anatisha kabisa. Mungu, ninusurie mwanangu. Mnusuru mwanangu Mungu.
Odi.
Karibu. Ah, wana vigodoro hao ndio mnarudi sasa. Kidole juu.
Habari yako mama?
Mzuri, salama.
Shikamoo.
Marahaba za kwenye vigodoro.
Hapana mama yangu, mimi wala sivyo unavyonifikiria. Mimi naitwa Fauzia, nakaa mtaa wa tatu hapo na hapa, njia panda hapo juu.
Hapo kizimbani.
Kwa dakta. Salama, habari yako kaka? Sasa leo nilipokuwa natoka kwenda kwenye ishu zangu mida ya asubuhi, nimefika hapo njiani nikamwona ubibie alikuwa amegalagala chini. Kwa nilivyomuona kwa haraka nika kitu cha ajabu, nikamsogelea. Nilivyomsogelea huyu bibie nimegundua kwamba ana majini, sijui unafahamu, yani waalim kichwani.
Sawa sana.
Aha. Basi ubibie ana waali. Nikawa nimemshika sikio, nikazungumza nao kwa walichokisema kikubwa kwamba huyu bibie anajitapa sana. Wao kama wao hicho kitu wanachukia na hawakipendi. Huyu bibie anajiita majina ya ajabu, sijui Mandonga mtu kazi, sijui ngumi ndo ige, mumewe hamuheshimu. Umeona? Yaani wameongea vitu vingi sana. Na wakaniambia nimwambie salamu zimfikie. Na asipofanya kama wanavyotaka watamfanyia kitu kibaya. Na si yeye peke yake, mpaka na mimi ambaye nimemsaidia huyo. Sasa nikaona kumstiri kama mwanamke mwenzangu. Nikamchukua nikampeleka. Kwanza wakati namchukua pale kama akawa ameshiwa na nguvu akazimia. Sasa nikaona kwa vile mimi sifahamu anapoishi kwa muda ule, nikaenda naye kwangu. Kakaa kwangu kutwa nzima, nikaona leo jioni ndipo nimchukue, anielekeza anapoishi nimlete, nikamchukua nikamleta hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio situation ambayo imemkuta bibi leo.
Kiti hajajistiri.
Mama hamna nguo, tukamstiri. Mfunike kaka.
Mimi tena.
Mstiri.
Oh, chukua na mfunike.
Jini wewe jamani.
Mfunike tu hapo ili umstiri, atakiwe kufanya hivyo akiwa kichwa wazi.
Assalamu alaikum.
Ah.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kiti jeuli eh? Kiti jeuli sana sasa mimi taka tesa sana kiti.
Mwalimu, tulia kwanza. Tulia kwanza. Maana naona unataja tu kila kitu. Hapa inabidi sisi tukujue. Wewe nani? Unatokea wapi? Tatizo liko wapi? Tuendelee sasa. Sisi tunataka tujue wewe nani, jina lako na wapi unatokea.
Mimi jini tokea ujinini. Kuja hapa taka zungumza na kiti, taka zungumza na nyinyi pia. Sababu kiti jeuli nimeletea mikoba kiti, lakini kiti kataa mikoba, kiti jeuli, kiti tukana watu, kiti tukana rijali yake, kiti tukana pia mama mkwe wake. Mimi taka azibu kiti. Pia taka tesa pia nyumba yenu, kataa kiti mikoba, mimi endelea tesa nyinyi pamoja na kiti, lakini kiti akikubali pokea mikoba, kutibu watu, mimi fata tena hapa.
Lakini Kiti kubali kupokea mikoba, mimi panaleta zongozongo ndani ya nyumba. Pia Kiti nataka atibie huyu mgonjwa aliyekuwa hapa.
Kwa hiyo mwalimu, nataka kutuambia mauzauza yote yanayotokea hapa ni wewe unafanya. Sijui mumewe kumvisha madera, mara atembea na miamvuli na mishumaa mchana, eh? Ah. Kwa hiyo tatizo ni mkoba tu, sio uchawi wangu mimi. Hayo yote yanayotokea. Ah. Hapana, hata siamini. Kwa hiyo yote yanayotokea ndio wewe. Haya, mwangalie mwanangu sasa hivi amekuwa kama refari wa ndondo, eh? Hivi kweli kama ni wewe, mimi naomba tu nitamwambia huyo, ukishatoka tu mimi nitaongea na kiti wako akubaliane na hayo mambo yasije akatukuta mengine, au vipi?
Asafiri tu.
Tena wamesema kabisa kama asipofanya kama wanavyotaka au waalimu watamfanyia kitu kibaya, na sio yeye tu, mpaka mimi ambaye nimemleta hapa. Kwa hiyo mimi sitaki matatizo jamani. Mimi nimemsaidia tu.
Basi sawa, mimi ondoka, lakini nikiondoka naomba patia maagizo Kiti. Kataa, basi mimi nitaendelea kumtesa Kiti. Pia nataka umwambie Kiti aache kuvuta bangi, aache kuvuta sigara, vitu vya kijingajinga vyote nataka viache. Pia sitaki ajiite Mandonga, Mandonga eti mtu kazi.
Wewe safiri, sisi tutaongea naye.
Mama, mimi naona ungemweleza tu shemeji swala ambalo jini amelisema hapa ili tuepukane na haya matatizo mama.
Bibi, hapa mwalimu wako walikuja huko kichwani kwako, wamesema yote wanayoyataka zaidi zaidi ni mkoba. Wamesema wewe jeuri, na jeuri kweli, wanajua wewe jeuri, uheshimu watu, yani jinsi ulivyo na ndivyo walivyosema hivyo hivyo, hawakuacha hata doa moja katika mambo yako unayotufanyia sisi hapa, unaona. Lakini tatizo kubwa ni mkoba. Mkoba, ukishakuwa na mkoba ule, akili zako zote zitatengemaa, au sio babangu?
Kubaliana tu na haya, sababu haya matatizo sehemu kubwa wewe ndio unayasababisha. Hebu ona ninavyofedheheka hapa mtaani, kila mtu ananiambia mimi navaa dela, hakuna mvua, mimi natembea na mwamvuli mchana, mimi nasema usiku. Watu wengine wananiambia mimi naonekana huko barabarani napiga makelele, napiga mayowe, nakimbia. Kubaliana na haya ambayo jini amesema.
Yaani shoga yangu, bora tu ufanye hivyo. Maana hayo majini yanakuwa na mitihani mingi sana. Itakutia hata ulemavu usipoangalia. Yaani bora tu ukubali tu ili nami pia niwe salama. Maana yake mwenzangu wewe naogopa mimi mwenzangu. Aka sitaki matatizo.
Kwanza kabisa naombeni mnisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nayafanya. Si mambo mazuri. Naombeni mnisamehe. Sana sana mama mkwe. Naomba unisamehe sana. Nimekukosea mambo mengi mengi mno. Nimekutukana, nimekuita mchawi. Naomba unisamehe. Kingine, niko tayari kupokea hiyo mikoba na kuanza kuwatibia watu muda wowote kuanzia sasa hivi.
Basi mimi naona ni jambo zuri kama upo tayari kuchukua mikoba na kutibia watu. Pia naona hilo jambo kama la mke wangu linaweza likawa jambo la kwanza kabisa kulifanya. Kwa hiyo shemeji, mimi nikushukuru kwa uamuzi mzuri uliochukua. Dada.
Haya kaka.
Bana, sisi tunashukuru sana.
Sawa kakaangu, na mimi pia nashukuru pia mmenipokea vizuri.
Asante.
Asante, nashukuru.
Uwe na moyo huo.
Sawa, nashukuru.
Mimi nilijua ndio vigodoro wenzie.
Hapana mamangu.
Alhamdulillah.
Zama siku shoga yangu.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe uko utokako.
Mimi niko salama, ila zimekupendeza hizo nguo.
Bwana wewe.
Naona nguo zimekaa mahali pake.
Ah, bwana wewe, acha masiala yako.
Mimi nakwambia. Shoga yote tisa, nimepotea huko njiani nakwambia. Kona kona kibao. Hizo kona kona za hapo katikati kama zote.
Ila mbona hapa hapapotezi? Sema tu hivi vichochoro vya hapa kati ndio maana vimekuchanganya, lakini hapapotezi kabisa. Na hata hivyo umejichanganya. Yaani ungeulizia tu jamani, naulizia kwa mama Mandonga mtu kazi, basi ungepelekwa.
Moja badilisha jina lako hii. Basi mimi sikuuliza shoga yangu, wacha nipotee. Vipi lakini shoga yangu, maendeleo anasemaje?
Ah, kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu, si jambo.
Uko poa kabisa. Naona kazi zinaendelea na wateja wametoka hapa.
Ah, tena hawa wadogo ndugu yangu wanajaa hapa, yani wanajaa watu kibao kabisa yani. Alafu kitu kingine watu tu hawajui, hii kazi sio mbaya, ni kazi tu nzuri, japokuwa watu wanaogopa kuvaa ya madude, sijui kushika matunguli. Ni kazi tu ya kawaida. Kiukweli nilikuwa sina budi kuamua maamuzi kama haya, japokuwa ni maamuzi magumu, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa hii kazi ina changamoto yake, ina changamoto acha tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, napata riziki, pia nawasaidia watu. Nashukuru Mungu anapona, mwitikio kiukweli ni mkubwa sana sana sana.
Lakini shoga yangu nasikia siku hizi waganga wote wanajisajili. Haya, shoga yangu umejisajili kweli?
Ah, mimi nimeshajisajili. Nimeshajisajili. Ah, pia mwitikio ni mkubwa. Watu wanaambiana. Wanaambiana, na kwa sababu nilikuwa na jina awali, basi imeweza kunisaidia kwa haraka sana.
Vipi lakini na ule mgonjwa wenu alipona?
Ah, Tau. Tau amepona na mpaka sasa hivi ni mzima kabisa wa afya.
We.
Nimemtibia na anaendelea na shughuli zake kabisa.
Mbona aliyemtibia ni wewe? Ah, shoga yangu hongera, na mimi nitatibiwa. Shoga na mimi unitibie.
Usijali.
Maana nina mazito hapa nilipo sinione hivi shoga yangu. Kuna maana hapa tena ndo yani shoga yangu. Sasa mimi kiwezekana hata leo nitibie shoga.
Unataka kutibiwa na mama Mandonga?
Yaani umo umo.
Basi usijali, kuna jini langu hilo moja nikiliita hilo la Mandonga mtukazi, ngumi mchomoko.
We.
Hilo lina shida kabisa hilo. Yaani hilo likija, yeye kazi yake ni ngumi tu, ngumi kwenda mbele tu, yani Mandonga mtukazi.
We.
Haya basi twende.